Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen na this time around ni issue nzito kweli kweli.
Mfano
Hii bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya Mbosso pamoja na mwanadada ambaye yuko chini ya lebo hiyo hiyo ya Wasafi, namzungumzia bibie Zuchu. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Mbosso bwana na Zuchu wameachia ngoma na ngoma yao imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ni very successful hivi karibuni. Ni kwamba Zuchu ameshirikishwa na Mbosso katika hii ngoma. Ngoma inafahamika kwa jina la For Your Love, yani kwa mapenzi yako, ambapo official audio imeshaachiwa sasa hivi ikiwa na siku tatu tayari ina views zaidi ya 900,000, yani inakaribia milioni. Na haya ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa upande wa audio mara nyingi sana huwaga haziwagi successful kiasi hiki, lakini kwao kwa Mbosso na Zuchu inaonekana kabisa kwamba Watanzania wamewapokea vizuri kwa sababu wote hawa ni waandishi wazuri na kwenye swala zima la nyimbo za mapenzi tunafahamu kabisa wako vizuri. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea bwana, hii ndio ile ngoma ambayo iliachiwa siku ya ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 5. Hii ngoma bwana iliachiwa tarehe 5 Novemba, na tunafahamu kabisa kwamba mnamo tarehe 5 Novemba bwana ndio siku hiyo hiyo pia vile vile ndio hii siku ambayo WCB walitangaza kwamba wana jambo lao tarehe 5 Novemba, na that at the same time ni kwamba Harmonize naye pia alikuwa anaachia kazi yake ya album, yani album ya Harmonize nayo pia iliachiwa at the same date, yani tarehe hiyo hiyo 5, na Harmonize naye pia aliachia album yake ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tokea album ya Harmonize itoke ilikuwa ni gumzo, yani ilikuwa ni balaa zito, na ni kitu ambacho kiukweli imeonyesha kabisa kwamba Harmonize ana potential kubwa, kwa sababu albamu yake bwana imepata mapokezi makubwa na watu wengi sana wameenjoy. Yani ni album ambayo imekuwa successful, imekuwa na mapokezi makubwa, watu wameisikiliza zaidi na watu kama vile wakawa wamepotezea kuhusiana na issue ya wimbo wa Mbosso na Zuchu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize alikuwa na trend kupitiliza. Yani ukipita huko mitandaoni ni kwamba watu bwana wanaizungumzia High School Album, sio wakina Baba Levo, sio wakina Mwijaku, sio H Baba, sio Abu Kibanga na watu wengine kibao. Ni kwamba wadau wengi sana wa muziki walikuwa wanaizungumzia album ya The High School Album ya Harmonize Konde Boy ambayo iliachiwa tarehe 5 mwezi huu hapa Novemba, ambao ndo siku hiyo hiyo pia Zuchu na Mbosso nao pia waliachia kazi yao ambayo inafahamika kwa jina hilo la Your Love. Sasa ili kutengeneza attention kwa sababu ilikuwa ni siku mbaya kwao kuachia kazi, kwa sababu siku hiyo pia alikuwa ameachia Harmonize album yenye nyimbo 20, kwa hiyo mingoma ilikuwa ni mingi, kwa hiyo walikosa ile airtime. Sasa wametengeneza kitu ambapo hii leo kuna habari zimesambaa sana mitandaoni kuhusiana na hii posti ambayo ameiweka Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ilianza Zuchu. Zuchu kajiposti yeye mwenyewe na ameposti kipande cha wimbo huo wa For Your Love, ambapo ameposti alikuwa anaimba yuko kitandani anakata viuno slowly kabisa, alafu akaandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba you touch me slowly na cheka cheka mwenzio, alafu akamtagi pale Mbosso kwamba hii ni baadhi ya nyimbo katika hii nyimbo ya For Your Love ambayo Zuchu ameshirikishwa na Mbosso, kuna sehemu anaimba hivyo. Kwa hiyo ameposti kama kipande cha lyrics ambacho kilikuwa kina play at that time na akaweka pale chini caption. Sasa pia vile vile Zuchu akaposti tena. Zuchu bwana akaposti tena, na this time around bwana aliposti hii hapa video ya Mbosso, alafu akaandika pale kitanda kiwe sahani mapenzi ni kule ni kufaidi, akaweka pale emoji za ma lave lave, alafu akaweka pale chini hashtag for your love world. Sasa Hiyo pia ilikuwa ni posti ya Mbosso ameposti. Hiyo ilikuwa ni posti pia ya Zuchu amemposti Mbosso kwenye page yake. Sasa Mbosso naye bwana akaja kureplay kwa kumposti Zuchu, alafu akaandika pale caption ambayo ndio imezua mjadala mzito huko mitandaoni, ambao hii caption ni ile video ambayo nimekuelezea hapo awali kwamba ya Zuchu alikuwa anaimba kile kipande cha kwake ambacho kipo katika hiyo nyimbo ya For Your Love, na alikuwa akikata viuno. Sasa wakati hilo linatokea, Mbosso bwana akaposti hiyo video, alafu chini pale akaandika pale good morning mchumba wangu, akaka pale akamtagi Zuchu galagala hashtag for your love. Sasa hii bwana Zuchu mwenyewe pia akaja akareplay. Zuchu naye bwana akaja akareplay pale chini kwamba good morning, alafu akaweka emoji pia za makopakopa. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba kimetrend sana, watu wakaanza kujiuliza kwamba bwana, ina maana kwamba Zuchu, mbona Mbosso amemwandikia good morning mchumba wangu Zuchu? Kwa hiyo ina maana kwamba ni kwamba wana mahusiano, kuna mapenzi kati yao, au ni utani au ni kiki. Sasa Karima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mziki umekuwa mgumu jamani, mpaka Mbosso amekuwa mchumba wa Zuchu. Afa akacheka sana akasema kwamba Harmonize album imesababisha balaa. Hayo ni mambo ya Karima Story, ameandika kwamba album ya Harmonize imesababisha balaa. Ina maana kwamba ametafsiri kwamba hii bwana ni kiki au ni attention ambayo Zuchu na Mbosso wanaitengeneza kwamba wana mahusiano ili wapate ile airtime, watu waanze kufocus na wao ili kazi yao ya mziki, yani hii ngoma ya Mbosso ipate kwenda. Hivi ni vitu ambavyo hatujavitegemeaga, hatuvitegemeagi sana kwa Mbosso, kwa sababu Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao hawahitajiki kabisa kutoa kiki au kutafuta kiki. Yeye huwaga anatoa kazi, watu wanazikubali kutokana na ubora aliokuwa nao katika swala zima la kuimba na uandishi. So this time around bwana, imembidi afanye hivi. Watu wamedai kwamba hii ni kiki ili mradi tu kupata ile airtime. Ni kama vile watu wamewasahau kidogo au watu hawajajali kwamba wametoa ngoma kwa sababu ya album ya Harmonize. Hiyo pia ndo the way alivyo express Karima Story. Sasa comment za watu bwana zimekuwa ni nyingi. Kupitia page kadhaa za Instagram bwana, watu wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Gatuso anasema kwamba bwana, kiukweli mziki upo Konde Gang. Kuna mtu hapa akasema kwamba bwana, na wewe pia mziki kweli umekuwa mgumu kidogo kwao. Kuna mtu amesema asijaribu kabisa kuwa karibu kwa kutia mimba huyu jamaa noma. Huyu anaitwa Hugo TZ amesema kwamba yani Zuchu asijaribu kabisa kuwa karibu na huyu jamaa kwa kutia mimba ni noma. Yani amemzungumzia Mbosso kwa sababu inasemekana kwamba Mbosso ana watoto kadhaa hapa mjini. Kwa hiyo Zuchu akikaa vibaya na yeye pia atachezea mimba. So huyu hapa anaitwa Suma Msauza amesema kwamba bwana, na bado mwaka huu ni wa Konde Gang. So ni kwamba mashabiki wengi sana wameichukulia kama vile Mbosso anatengeneza kiki, kwamba ana date na Zuchu ili mradi tu wapate ile publicity, watu wawape attention kutokana na hiyo ngoma yao mpya ambayo wameitolewa, ambayo ilitolewa siku moja na album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Wewe unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.